Kwa majina naitwa Sami Waweru Mwangi. Mimi ndio MC wa Ithanga Ward. Shida moja ile tuko nayo hapa katika ward hii ya Ithanga ni issue ya maji na barabara. Kama hii barabara mnaona nyuma yangu is a very big achievement kwa ward yangu, sababu hawa watu area hii yote hawakuwa naweza kuaccess kule kwa the main road. Hata wagonjwa walikuwa wanabebwa na magunia. Wakiwa na maiti wanabeba na miti wanapeleka kule juu kwa mlima. Pande hii ni Ithanga phase 5. Na wakati serikali watu walipatiwa mashamba, wote wako laini hii yote, hakuna barabara ilikatwa. Kwa hivyo hii barabara haikuwa imefunguliwa, lakini ilikuweko, ni vile haikukatwa. Na ilinibidi niongee na management ya Kakuzi, nikawaeleza shida ile tuko nayo, na wakubali kutengenezea hii barabara. So hii barabara purely imefanywa na Kakuzi. Kwa hivyo kutoka hapa mpaka pale Kahuruko, Kakuzi ndio imefanya. Kutoka hapa kwenda mpaka Sunset pale nitampeleka, Kakuzi ndio imefanya. Na kutoka hii barabara inateremka mpaka junction, wao ndio wamefanya. Kuweka culvert, kuweka maram, so that the place is now open. Saa hii wananchi wanafurahia sababu wanapeleka chakula yao, machungwa, maembe, maavocado kwa duka, and this will go a long way to improve their economic status. Upande nyingine ni upande ya maji. Niliongea na Kakuzi na walini about water harvesting. Na tulifanya water harvesting hapa Menyani Primary School, tukafanya Ithanga Secondary School, tukafanya Mwanyambogo Primary School, na wakaniambia tutaendelea hivyo hivyo ndio tuweze kutumikia wananchi wa hapa kwangu Ithanga. Kulingana na record zile ziko, sababu ni za kitambo, those days of 60s, hii shamba Kakuzi ndio ililetwa kwa serikali. The other side pande ya Ngadho, hiyo mashamba yote ni shamba kubwa ambao Kakuzi ilitoa na people have been settled there. Na I wish to congratulate Kakuzi for doing that kind of a thing. Yes.